Hili ni jarida la wikendi. Asante kwa kuchagua kutazama jarida la wikendi. Ni saa ya uchambuzi wa kina kuhusu habari kuu wiki hii. Kipindi kinatayarishwa kwa ushirikiano wa Sauti ya Amerika VOA, Azam TV kote nchini Tanzania na Citizen TV kote nchini Kenya. Hujambo na karibu. Mimi ni Kenneth Bwire nikiwa hapa Washington DC.
Na mimi ni Goodluck Paul nikiwa katika studio za Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Na leo jarida la wikendi tunaangazia hali ya usalama katika taifa la Haiti, taifa ambalo limekuwa na misukosuko ya kiusalama kwa miaka mingi. Hata hivyo, jitihada mbalimbali zimefanyika ikiwemo uamuzi wa Jamhuri ya Kenya kupeleka maafisa takriban 1000 kuongoza ujumbe wa Umoja wa Mataifa kutuliza hali katika taifa hili. Uamuzi huu wa Kenya umechukuliwa na umepokelewa na hisia mseto.
Na mimi ni Jamila Mohamed kutoka Citizen TV Nairobi. Kabla ya kuanza mazungumzo yetu, hebu tuangalie historia fupi ya Jamhuri ya Haiti na ni kwa nini taifa hilo limejipata katika hali hii. Tuanze kwa kuangalia historia ya taifa hii. Jamhuri ya Haiti ni ya tatu kwa ukubwa katika eneo la Caribbean na inapakana na Cuba, Jamaica na the Bahamas. Haiti ina watu milioni 11.4. Na taifa hilo mtazamaji, ni kuwa lilijinyakulia uhuru kutoka Ufaransa mnamo mwaka 1804. Wengi wao walikuwa watumwa ambao walipigana kwa miaka 12 na kisha kupata uhuru wao mnamo Januari mosi mwaka huo. Ila Haiti haikutambuliwa na Marekani hadi mwaka 1862, na licha ya kujinyakulia uhuru mapema, taifa hilo lilikumbwa na misukosuko ya uongozi na madeni mengi iliyodaiwa na aliyekuwa mkoloni wake Ufaransa. Marekani ikaingilia Haiti kati ya mwaka 1915 hadi 1934 na kutuma majeshi yake 20,000 kudumisha amani. Taifa hilo likiwa na marais kadhaa walioongoza kwa muda mfupi hadi pale Rais Papa Doc Francois Duvalier alipoanza utawala wa kiimla mnamo mwaka 1957. Alitawala hadi mwaka 1971. Kisha mambo yakibadilika ambapo mwanawe Jean Claude Baby Doc Duvalier alichukua uongozi kuanzia mwaka huu hadi mwaka 1986. Muda huo wote ukishuhudia ghasia zilizoungwa mkono na serikali dhidi ya upinzani na wananchi, ufisadi, mbali na kuathirika kwa uchumi, wananchi wakihangaika. Wakati huu makundi ya wahalifu yakianza kuibuka. Mnamo mwaka 1994 Marekani ilipeleka majeshi yake 20,000 ya kudumisha amani. Na licha ya hayo, makundi hasimu ya kisiasa yaliendelea kukabiliana huku kukiwa na visa vya ukiukaji wa haki za binadamu. Hali hii ikiendelea kuzorota, Umoja wa Mataifa uliamua kuingilia kati na kutuma jeshi la MINUSTAH mnamo mwaka 2004. Hata hivyo, kikosi hicho kilishutumiwa kwa dhulma dhidi ya wananchi ambao walitaka wanajeshi hao waondoke, wakidai kwamba kulikuwa na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Hata hivyo, mambo yaliendelea kuharibika, misukosuko ya kisiasa yakiendelea. Taifa hilo pia lilikumbwa na visa vya mvua kubwa, mafuriko, maporomoko ya ardhi na kimbunga. Na mnamo Januari mwaka 2010, tetemeko kubwa zaidi kuwahi kuonekana kwa miaka 200 ulishuhudiwa, watu wapatao 300,000 wakiaga dunia, wengine milioni 1.6 wakipoteza makao, mambo yakiharibika zaidi kufuatia mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Licha haya yote, mnamo Julai mwaka 2021, Rais Moise aliuawa. Juhudi za kutafuta kiongozi wa kuchukua mahali pake zikikumbwa na changamoto si haba. Hali hii ikichangia kuzuka upya kwa magenge kadhaa ya uhalifu. Magenge hayo yakiteka sehemu kadhaa za taifa hilo, visa vya mauaji, ubakaji na utekaji nyara vikikithiri, wananchi wa taifa hilo wakawa wanaishi kwa hofu. Umoja wa Mataifa ukasema utaingilia mambo mwaka 2023 ukitaka kutuma kwa maafisa wa usalama kutoka mataifa kadhaa nchini humo kukabiliana na magenge hayo. Kenya ikiahidi kutuma maafisa wa polisi 1,000, Marekani ikiahidi dola milioni 1 kufanikisha mpango huo. Mataifa ya Bahamas, Jamaica na visiwa vya Antigua na Barbuda pia vikipanga kutuma maafisa. Hata hivyo, uamuzi huo wa Kenya umeibua hisia kali, huku mashirika kadhaa na watu kadhaa yakipinga hatua hiyo. Ndio taswira ya Jamhuri ya Haiti.
Na sasa niwakaribishe wageni wetu katika studio za Citizen TV Nairobi, Kenya. Ni Hussein Khalid, mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za binadamu Haki Africa.
Ibrahim Rahbi, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, yupo katika studio za Dar es Salaam, Azam TV nchini Tanzania. Kwenye Skype ni Profesa David Monda, mhadhiri wa siasa na uhusiano wa kimataifa akiwa New York hapa Marekani. Tuanze na wewe Profesa Monda, matatizo ya Haiti ni mengi, majanga, historia mbaya. Umesikia hapa akizungumzia Jamila kuhusiana na mlipuko ya magonjwa. Marekani imekuwepo Haiti, imeondoka. Ufaransa, maelezo kwa kina sana. Magenge 200 sasa zaidi, G9 ndiyo genge kubwa zaidi. Profesa, nani anafadhili magenge haya?
Yanafadhiliwa na wanasiasa kutoka taifa la Haiti kwenyewe mle ndani, walio na uzoefu, walio na kipawa cha kisiasa. Lakini pia tusahau ya kwamba Haiti pia ina jamii au familia kubwa ya kidiaspora ambayo ipo wengi wao kwenye jimbo la Florida hapa Marekani, na silaha hizi nyingi zinatoka kutoka mji wa Miami na Orlando kuelekea Haiti, na inasambaratisha hali ya usalama kule Haiti kwa sababu magenge haya ndiyo sasa yanateka nyara watu, yanasambaratisha miundombinu za taifa la Haiti na pia yanajiingiza kwenye hizi safisha safisha za kijamii na kikabila kwenye taifa hilo la Haiti.
Sasa Ibrahim Rahbi, tumeona mjadala mkubwa umekuwa ni kwa nini Kenya itoe maafisa wake kupeleka Haiti. Ni umbali mrefu sana, lakini wengine pia wakijaribu kudodosa kwamba uamuzi huu utaiathiri vipi Kenya na Africa Mashariki kwa ujumla.
Ya, ni kweli kumekuwa na mjadala mrefu kuanzia kwenye baraza lenyewe. Unajua hata ili wazo la kupeleka vikosi Haiti limepelekwa mara kadhaa ombi lake kwenye baraza, lakini hakuna nchi iliyojitokeza kusema kuwa sisi tuko tayari. Karibu mara tatu mara nne ndio Kenya wakasema sisi tutakuwa tayari, ambao waliungwa mkono na Marekani na Canada wakaona haraka wakasema sisi tutafadhili na wakasema tutapeleka maafisa. Nadhani Kenya ilikuwa inatafuta fursa. Hii ni fursa ya kujiweka vizuri kwenye ramani ya dunia, hasa wakubwa hao wanapokuhitaji sehemu uende na unakubali kwenda, unapata uungwaji mkono mkubwa sana. Lakini wasiwasi tu umekuwa matatizo ya Haiti. Nadhani Kenya ukifuatilia mijadala iliyokuwa Kenya kuwa walikubali lile swala la kwenda, lakini walikuwa bado hawajagundua hasa Haiti kuna nini kinachoendelea. Nadhani waliitikia kabla, na hata mabadiliko yamekuwa, tutapeleka polisi, tutapeleka jeshi, yamekuwepo, unasikia vile, na upinzani unakuwepo. Kwa sababu binafsi pia nikitazama kama vikosi vya Kenya vya polisi vitaenda, sidhani, sioni kama kuna hili swala linaweza likatatuliwa kwa njia hiyo ya kupeleka vikosi, kwa sababu matatizo ya Haiti ni ya ndani sana, halafu kuna shida kubwa ya kisiasa iliyo ndani. Nadhani Umoja wa Mataifa unatakiwa uangalie hili zaidi kuliko hili ambalo wanataka kufikiria kupeleka, kwa sababu haya magenge yanafadhiliwa na wanasiasa, haya magenge yanaungwa mkono na raia wa kawaida wa Haiti. Kwa hiyo naona vikosi vya Kenya ugumu ambao vitaupata ndani ya ardhi ya Haiti.
Khalid, unamsikia mgeni wetu kule Tanzania anavyosema, akisema kwamba magenge yanaungwa mkono na watu na ana wasiwasi kuhusu kama polisi wa Kenya wataweza. Lakini polisi hawa wa Kenya wamewahi kuhusika katika shughuli zingine kama hizi, kama kule Namibia. Lakini nyinyi kama mashirika ya kutetea haki yanapinga kabisa majeshi polisi wetu kuelekea kule. Kwa nini?
Kwanza kabisa sababu yetu sisi kama mashirika kupinga ni kwa sababu serikali ya Kenya haijafuatilia katiba na sheria zetu za hapa ndani ili kupata idhini ya kupeleka hiki kikosi kule Haiti. Tunajua kwamba resolution ama uamuzi wa Baraza la Usalama 2699 walipitisha kwamba Kenya iongoze, lakini baada ya pale, kama wanasheria tunavyosema, ni kwamba jambo lolote likipitishwa katika ngazi ya kitaifa lazima liwe domesticated, yani liweze kuletwa chini katika nchi na kupitishwa pale. Kwa hivyo hadi hivi sasa haya yote yanayofanyika na serikali ya Kenya bado hayajaidhinishwa na bunge la Kenya. Na kwanza kabisa sisi kama wanaharakati tunasema lazima sheria zetu zifuatwe. Pili, vile vile sisi kama wakazi wa Kenya tunajua zile changamoto zilizoko katika nchi yetu wenyewe, kwamba sisi tayari tuna mambo kadha wa kadha ambayo yanatendeka katika sehemu tofauti ambazo zinataka polisi wetu wawe imara ili waweze kutatua yale. Swali tunalojiuliza ni je, Tumeweza kukimu yale mahitaji yetu sisi wenyewe kabla ya kutoa vikosi vyetu kupeleka kule? Na la tatu ambalo ni muhimu pia ni je, haki za kibinadamu. Nafikiri umetoa kwa ufupi historia ya mambo yalivyokuwa. Tunakumbuka kuna kile kikosi cha MINUSTAH ambacho kilipelekwa na kilishukiwa kuhusika katika masala ya ukiukaji wa haki za kibinadamu. Je, ni mikakati gani ambayo ngazi za kimataifa pamoja na Umoja wa Taifa wameweka ili kuhakikisha vikosi vinavyokwenda kule havitahujumu ama havito ingilia haki za kibinadamu za Wahaiti? Sisi tuna wasiwasi kwamba nchi ya Kenya, japokuwa vikosi viko na uzoefu, lakini kuna mambo kadha wa kadha lazima yaweze kutekelezwa kwanza kabla ya vikosi hivi viwe kupelekwa kule. Naam.
Khalid
Goodluck na Kenneth anazungumzia masuala muhimu Khalid pale akisema kuna mambo ambayo yanapasa kuangaziwa kwanza kabla ya kutuma majeshi ama polisi huko Haiti.
Anazungumzia ya msingi Khalid, lakini je, kwako Profesa Monda, matatizo yaliyo Haiti ameelezea vizuri Khalid, ameelezea pale Jamila mwanzoni, ni matatizo ya muda. Marais wanaingia madarakani, kama nuliwa anapigwa risasi. Matatizo ya ndani yanaweza pata suluhu la ndani, ama ni matatizo ambayo suluhu lipo nje?
Lazima suluhu lipatikane kutoka ndani mwa Haiti kwenyewe. Lazima watu wa Haiti, wanasiasa wa Haiti, jamii ya Haiti iamue ya kwamba mwafaka wao, mstakabali wa Haiti kwa siku za mbele itakuwa ni upi. Lakini lazima nisisitize ya kwamba hata Umoja wa Mataifa ukiingilia Haiti, kuna changamoto nyingi pale, yani vitendawili vingi. Cha kwanza ni kwamba ni serikali gani ambayo inafanyiwa ushirikiano nayo na jamii hii ya kimataifa, tukiangazia kwamba kiongozi wa taifa hilo hajachaguliwa na umma. La pili hapa pia ni kwamba haya magenge kweli yatathibitiwa na polisi ikiwa yana silaha zile kali nyingi ambazo zinatoka hapa Marekani zimetumiwa na jeshi la Marekani. Na la kumalizia hapa ni kwamba maslahi ya Kenya kule Haiti ni gani? Ikiwa Marekani haitaki kuingilia na ni dola kuu eneo hii, ikiwa Ufaransa haitaki kuingilia, maslahi ya Kenya ni gani?
Sasa Profesa, nakushukuru sana, na tulichokiona hapo Kenneth pamoja na Jamila ni kwamba kuna mvutano na mgawanyiko wa kimtazamo kuhusu jambo hili na maswali ni mengi kuliko majibu. Na nafikiri muda ndio utaamua kwamba uamuzi huu ambao Kenya anachukua hivi sasa utakuwa ni uamuzi sahihi kupeleka maafisa wake nchini Haiti. Ni jambo la kusubiri.
Amemalizia hapa akiutuuliza Profesa swali, sijui kama alitaka tumjibu, lakini tutamrudishia hilo swali hilo hilo baadaye akijitayarisha. Maslahi ni yapi ambayo Marekani iliingia ikatoka, Umoja wa Mataifa waliingia wakatoka, majirani wana sita sita, Africa Mashariki Kenya inasema twende, lakini mchakato haujulikani alivyoelezea Khalid. Mchakato wa Umoja wa Mataifa haujulikani, watafanya kazi kwa namna gani, kazi yao itakuwa nini, kukamata, kupigana nao haijulikani.
Kenneth, unajua pia kuna masuala ambayo yanahusu hapa diplomasia na siasa za kimataifa na hela ambazo zitatolewa kufanikisha shughuli hii. Nafikiri tutaendelea kuyazungumzia katika kipindi hiki. Mtazamaji, tunakamilisha sehemu ya kwanza ya jarida la wikendi na tunaangazia Jamhuri ya Haiti. Wageni wetu ni Ibrahim Rabi, mchanganuzi wa masuala ya kimataifa akiwa katika studio za Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Kwenye Skype ni Profesa David Monda, mhadhiri wa siasa na uhusiano wa kimataifa akiwa New York, Marekani, na hapa Nairobi katika studio za Citizen TV ni Hussein Khalid, mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za binadamu Haki Africa. Nahodha ni Kenneth Bwire katika studio za Sauti Amerika VOA Washington DC. Goodluck Paul katika studio za Azam Tanzania. Mimi ni Jamila Mohamed nikiwa studio za Citizen hapa Nairobi. Tunarejea baada ya muda mfupi.
Hili ni jarida la wikendi.
Hili ni jarida la wikendi. Unatazama jarida la wikendi. Tunajadili hatua ya Umoja wa Mataifa kutuma kikosi cha usalama kukabiliana na magenge nchini Haiti. Katika studio za Citizen TV nchini Kenya ni Jamila Mohamed. Studio za Azam TV Dar es Salaam Tanzania ni Goodluck Paul. Mimi ni Kenneth Bwire nikiwa hapa studio za VOA Washington DC Marekani. Wageni wetu ni Profesa David Monda akiwa New York, Hussein Khalid akiwa Nairobi na Ibrahim Rahbi akiwa Dar es Salaam Tanzania. Tuangazie sasa na tusikie kauli za viongozi mbalimbali kuhusu swala hili.
On Haiti, the Caribbean community is facilitating the dialogue among Haitians.
Kuhusu Haiti, jumuiya ya nchi za Caribbean inajaribu kuwezesha mazungumzo. Namshukuru Rais Ruto kwa kusaidia kuwa taifa la mbele katika swala hili.
These places are duty of care
Sehemu hizi zina wajibu wa kusaidiwa na hatuwezi kuwaacha wanaume, wanawake na watoto wa Haiti peke yao.
from the men, the women and the children in Haiti.
We are not taking our officers to Haiti as guinea pigs
Hatutawapeleka maafisa wetu huku wakiwa hawajui wanachofanya. Wamekuwa na mafanikio siku za nyuma katika mambo kama haya.
because our police officers have been engaged in the past very successfully.
What we are doing at the moment is identifying the officers
Tunachofanya kwa sasa ni kuchagua maafisa watakaokwenda kwenye misheni hii na kuna ushindani mkubwa.
who will go to serve in this mission. And it's very competitive.
Kenya is very poorly prepared for
Kenya haijajiandaa vizuri na swala hili, pamoja na maafisa kutueleza wanayosema. Tuna tatizo la lugha na utamaduni.
Naam, kama tulivyosikia hapo kauli za viongozi mbalimbali. Profesa Monda, huu ni uamuzi mkubwa kwa taifa la Kenya. Ni uamuzi ambao unaungwa mkono na una baraka za wananchi wa Kenya, ama ni viongozi tu wameamua peke yao?
Mimi kwa maoni yangu nafikiria
Inaonekana kuna tatizo na sauti, kuna tatizo na Profesa David Monda. Sauti yako Profesa Monda ina shida kidogo, lakini hilo swali Khalid unaweza tusaidia kujibu.
Kwanza kabisa ni vizuri tukumbuke historia ya Kenya katika ngazi za kimataifa. Sio mbali kitambo, tuliona vipi nchi ya Kenya iliweza kufikishwa kule Hague, ambapo viongozi wakiwemo ambayo ni rais wa sasa waliweza kufunguliwa mashtaka. Kwa hivyo tumeona kwamba baada ya Rais Ruto kuingia serikalini amejaribu kujipeleka mbele katika ngazi za kimataifa ili kuonesha kwamba Kenya sasa imeweza kufika katika zile ngazi na inaweza kuhujumu na kuwasiliana na kushirikiana katika ngazi za kimataifa. Lakini tukijibu swali ni kwamba Kenya bado tuko na hitilafu hapa na pale. Kwanza ukiangalia lugha, wajua polisi si kama kikosi cha jeshi. Jeshi wakitumwa huwa wako na maagizo kutoka wakuu wao, wanaenda wanatekeleza. Lakini polisi ni watu ambao wanafaa kuingia kuweza kujumuika na jamii, kuweza kufuatilia yale mambo yanayoendelea. Na tunavyoendelea kuulizwa, tunaambiwa kwamba hawa watakuwa ni polisi wanaenda kuchunga zile miundombinu.
Naam.
Lakini hapo pia uone hiyo, tujue hiyo miundombinu vile vile inatumiwa na wanajamii. Sasa itakuwa vipi polisi wanaweza kuwasiliana ikiwa hawaelewi ile lugha? Tuliambiwa kwamba watafanyiwa crash course ama watafanyiwa masomo ya lugha ya Kifaransa, lakini vile vile tulivyozungumza na wenzetu makundi ya kijamii yaliyoko kule Haiti, walisema 90% ya wana Haiti hawazungumzi Kifaransa, wanazungumza ile lugha yao Creole. So watakuwa wanashirikiana vipi? Kwa hivyo sisi tuko na wasiwasi kwa sababu pia ukiangalia vile vikundi ambavyo vikosi vyetu vitaenda kuingiliana navyo ni vikosi ambavyo vimejihami.
Naam.
Si kama vile Kenya labda tumezoea kurusha mawe na kutupa tear gas. Vile ni vikosi ambavyo vina silaha kuu. Ukiangalia Umoja wa Mataifa waliweka ile embargo kwamba watu hawafai kuleta silaha, lakini japokuwa ngazi za kimataifa na Baraza la Usalama waliweka ile embargo, bado vile vikundi vinaweza kupata silaha kwa sababu wanafanya kazi pamoja na maafisa wa usalama wa kule kwao, wanafanya kazi na viongozi. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inaonyesha kwamba former presidents ama waliokuwa maraisi ambao wanahudumu hata hivi sasa katika baraza la mawaziri pia wanahusika na kufadhili hivi vikundi.
Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo ni kubwa, ni jambo ambalo lazima liangaliwe kiundani, sio tu kuchukua polisi kwenda kuwaweka pale kusema watekeleze usalama. Kwa hivyo kazi ni kubwa. Tunavyoona sisi ni kwamba bado maafisa wa Kenya hawajafikisha kuenda kuliangalia hili swala, na lazima tuwe waangalifu kabla ya kuchukua hatua.
Asante Khalid. Bwana Arabi, ukiwa kule Tanzania unamsikia alivyosema Khalid kuhusu kwa hawako tayari, kuna mengi yanapasa kuangaliwa pale, lakini ukiwasikiza viongozi wetu pale wanasisitiza kwamba watakuwa tayari polisi na wataelekea huko. Je, kuna mengine yanayoendelea hapa zaidi ya swala hili tu la kuelekea Haiti kulinda usalama yanayohusu Marekani na mataifa mengine ya kimataifa?
Ya, ni kweli nimemsikia, lakini hata mimi nina mashaka pia, mashaka alionayo yeye pia mimi nina mashaka hayo hayo kuhusu polisi wa Kenya. Pia rekodi yao. Pia hivi karibuni tumeshuhudia maandamano pale Kenya, lakini hata Amnesty International walitoa taarifa yao kuhusu polisi wa Kenya, jinsi wanavyoweza kukabiliana na raia, walikuwa wamevuka mstari. Kwa hiyo kuna hayo masuala ambayo yanaikabili polisi ya Kenya, lakini hicho kinachowakabili polisi wa Kenya ndicho ambacho kimetajwa kule Haiti baada ya vikosi vya mwisho kuondoka mwaka 2017 kwa kukaa miaka 13 pale. Vimeondoka na kashfa kubwa ambayo ya ubakaji, wameacha watoto kule, lakini hata kujali afya, walichezea maji machafu, wakaachia maji yakatiririka kwenye makazi ya raia, wakaleta kipindupindu, zaidi ya watu 9,000 walikufa. Lakini jinsi walivyokuwa wakishughulika na watu wa kawaida nayo imetia mashaka, na ndio maana unaona kuwa hata ukisikiliza maelezo ya Wahaiti wenyewe ndani hawakubaliani na vikosi vyovyote kutoka nje. Napata mashaka kwa jirani zetu kuhisi kuwa wanatamani kufika pale na wanaenda kuhudumia nini. Haya magenge yenye silaha yana nguvu, yameshaweza kuwashawishi raia wa kawaida wa Haiti kuambia kuwa matatizo yetu sio ya nje, yanaweza kutatuliwa kutoka nje, tunaweza tukatatua wenyewe. Kwa hiyo ukiwasikiliza raia wa kawaida wa Haiti wanakumbushwa rekodi ya vikosi vya mwisho vilivyokuwa pale, na vilikuwa vina askari wengi zaidi. Napata mashaka askari 1000 kwa sababu kikosi cha mwisho kilikuwa kina askari 6700, lakini kilikuwa kina polisi zaidi ya 1200. Wakajitahidi kutuliza hilo swala. Ukitaka kujua matatizo ya Haiti, si swala hili la usalama zaidi, ni matatizo ya kisiasa. Angalia, baada ya kifo tu cha Rais Moise mwaka 2021 ndio haya magenge yakanyanyuka kwa nguvu kubwa sana. Manake kuwa yalipata nguvu ya kusema kuwa hatuitambui uhalali wa serikali. Manake hata waziri mkuu aliyopo bado pia uhalali wake unahojiwa na raia wa kawaida kuwa nani alimchagua kwenye hiyo nafasi, yuko anamwakilisha nani. Kwa hiyo kuna matatizo mengi sana ambayo unahisi kuwa Marekani amekwenda mara mbili, lakini hata kwenye baraza la usalama wanaitisha nani aende. Marekani amekaa pembeni anasubiri nani ataenda, na nchi kubwa zimekuwa pale ambazo zina majeshi bora kabisa yenye ufanisi wa hali ya juu na kila kitu, lakini wote wanaogopa kwenda, wamesubiri nani atakwenda. Na hata alipojitokeza Kenya, unaona walichosema wao kuwa hatupeleki vikosi, lakini sisi tutatoa fedha. Marekani kakubali kutoa fedha, Kanada amekubali kutoa fedha, na wengine wanakubali kutoa fedha, lakini hawakubali kutoa vikosi kwa sababu wanafahamu matatizo yaliyopo.
Rahbi, shikilia hapo, mwelekezi anatuambia muda unatupepeta, unatupeleka mbio sana. Good luck. Tunayasikia, tunayaona, ndio wanaharakati wetu na watu wetu wote, Jumuiya ya Africa Mashariki kote duniani wanazungumzia wasiwasi walizonazo. Khalid amezungumzia lugha, amesisitiza kujihami na mengine. Pia tunafahamu kwamba Haiti mapolisi wao ama maafisa wao polisi hawana uwezo wa kifedha, hawana uwezo wa kiufundi. Huo uwezo upo jumuiya ya kimataifa. Sasa hapa pia linastahili kukaliwa chini, liangaziwe. Kama uwezo upo nje ya Haiti, huo uwezo utawafikiaje watu wa Haiti ama waache Haiti?
Kenneth, ninachokiona ni kwamba ni jambo ambalo bado lina hisia tofauti na kila mmoja analitazama kwa namna yake, lakini kwa uamuzi wa Kenya ni kwamba ni jambo ambalo kama serikali ya Kenya itafanikiwa kwenye mpango wake huu itakuwa basi ni heko kwa serikali, lakini kama itashindwa, manake ni watu watasema si tuliwaambia kwamba huu si mpango sahihi. Kwa hiyo ni jambo ambalo hatujui nini kitatokea. Kenneth.
Kuna msukumo hapa Goodluck na Kenneth kutoka kwa viongozi wote serikalini kwamba viongozi polisi hao 1000 kufikia Januari waondoke na waende, licha ya pingamizi hizo, licha ya bunge kutohusishwa. Nafikiri sasa ni kusubiri tu kuona, je, kuna mambo yatafanyika kati ya sasa na Januari ya kusitisha, la sivyo wataondoka mambo yanavyoendelea hivi.
Wameshakubaliana kwamba kikosi kitumwe, kikosi kisaidie Haiti. Mchakato ndio hujakamilika. Nchi zote zitakaporidhia, mabunge yakubali, basi inabidi litekelezwe. Tunakamilisha jarida la wikendi. Wageni wetu katika studio za Citizen TV Nairobi, Kenya, amekuwa Hussein Khalid, mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za binadamu Haki Africa. Ibrahim Rahbi, asante, mchambuzi wa masuala ya kimataifa ukiwa katika studio za Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Kwenye Skype japo tulimpoteza, tumekuwa naye Profesa David Monda, mhadhiri wa siasa na uhusiano wa kimataifa akiwa New York hapa Marekani. Asanteni Kwa kukubali kushiriki mjadala wa leo. Asante kwa waelekezi wetu kwa kufanikisha kipindi. Nahodha wako amekuwa Goodluck Paul akiwa studio za Azam TV Tanzania, Jamila Muhammad katika studio za Citizen TV Nairobi, Kenya. Kutoka Washington DC, mimi ni Kenneth Bwire. Asante kwa muda wako, uwe na weekend tulivu. Hili ni jarida la wikendi.
Usikose kutazama Maisha na Afya ya VOA Swahili wiki hii, ambapo ninaangazia saratani ya matiti inavyoangamiza wanawake duniani kote. Yote hayo unayapata kupitia VOA Swahili na Mkamiti Kibayasi.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalamu walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Hili ni jarida la wikendi.